Mungu wetu ni Mungu wa mipangilio. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu katika nyumba ya Mungu. Sitasema tusifu, maana tumesifu vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Tumeabudu vya kutosha. Nataka ukakae mahali makini. Kama yule jirani wako ni msumbufu, unaweza ondoka kidogo ukaenda mahali kwingine ambako hata kusumbua. Unajua kuna watu wengine kanisani anataka kukutoa katika uwepo wa Bwana. Unaona anakuonesha vitu katika simu ambavyo havina faida katika maisha yako. Lakini kama ni mtu mtulivu, kaa na yeye mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba lolote unalolifanya, fanya kwa bidii, kwa sababu mambo huenda yakarudi, yanazunguka yanakurudia. Kama umetenda mema, wema unazunguka unakurudia. Yakobo tulimjua ya kwamba alikuwa na ndugu yake aliyeitwa Esau, na wakawa ni wabarikiwe. Esau abarikiwe na baba yake kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mkubwa, lakini Yakobo akafanya ujanja, akachukua baraka za mwenzake, na kwa sababu mwenzake alikuwa na hasira, Yakobo akaamua kutoroka, akaenda kwa mjomba wake Labani na kisingizio kwamba anaenda kutafuta bibi. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika kwa Labani, alikuta Labani alikuwa na wasichana wawili wazuri, lakini katika wale wasichana akampenda Raheli. Akaambiwa, ikiwa umempenda msichana wangu, miaka 10 na miaka 7 fanyie kazi. Akafanya kazi na mwisho wa kwisha, kama vile vile alivyofanyia mwenzake, naye akafanyiwa hivyo. Akaambiwa hatuwezi kukupatia msichana huyu wa mdogo kabla huyu mkubwa hajaenda. Akampewa yule ambaye hakutaka. Bwana asifiwe. Akaambiwa kama bado nampenda, fanya tena miaka 7. Akasema kwa sababu nampenda nitafanya miaka 7 tena. Akafanya miaka 7 na akapewa yule aliyekuwa anampenda. Bwana asifiwe. Katika ile hali ya kukaa pale kwa Labani, alikuwa ashafanya familia, alikuwa na watoto na mbuzi, kondoo. Sasa usiku mmoja akaamua kurudi kule kwa kina Esau, kule alikotoroka. Tuko pamoja? Ndugu yake Esau aliposikia kwamba Yakobo anakuja, akatayarisha jeshi kubwa, akasema yule adui yangu anakuja, akaliandaa. Yakobo akachukua familia yake, wakaenda wakafika katika mto mmoja unaitwa Yaboki. Ukisoma katika Biblia utafuatilia vizuri. Alipofika katika ule mto, Yakobo akavukisha watu wake ule mto, na yeye hatimaye akarudi peke yake ili akaweze kuwa na wakati na Mungu wake. Mimi nimesimama hapa kukwambia Mkristo wa leo, iko haja ya wewe kuwa na wakati na Mungu wako. Huwezi barikiwa kama huna wakati na Mungu wako. Tenga nafasi yako wewe na Mungu wako, utaziona baraka za Mungu. Na leo ndio maana tumeandaa hii siku ni ya maombi, worship. Yakobo aling'ang'ana mahali pale, akaomba, akaomba, malaika akashuka. Malaika alipomshukia akamshika. Wakang'ang'ana usiku kucha. Yakobo akamwambia niachilie. Akamwambia sikuachi usiponibariki. Akamwambia niache, mimi sifai kuonekana na wanadamu na kumeanza kupambazuka, niache. Akamwambia sikuachi. Wapendwa, nataka nikwambie zile baraka zako ni mpaka uzing'ang'anie. Ukikaa tu ufuane utazipata. Na nataka nikutie Ya moyo ya kwamba nimebarikiwa mimi. Mungu amenibadilisha jina. Bwana Yesu asifiwe. Hivi karibuni, si mambo ya ni story, utanisikia ninapita na hapa. Mimi pia nataka niangalie watu utosi. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ania baraka. Zile ndege ni zetu. Mpaka tuangalie watu utosi. Si tuko kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pasipo maombi tutakuwa tunakaa kama wale watoto wanasema ndege ya babangu, na babake hana hata baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Ushasikia hao watoto wana imani tena wana ujasiri, na babake hana hata baiskeli, lakini anasema ndege ni ya babake. Sitaki tuwe kama hivyo, tunataka kila kitu ambacho kimetengezwa tukionje. Bwana Yesu asifiwe. Huna unacho, lakini tembea kifua mbele. Tuko na Mungu, tuko na Mungu, tuko na Mungu ambaye tukimwomba atatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akang'ang'ania baraka zake. Alipobadilishwa jina akaitwa Kubarikiwa, alitoka pale na jamii yake akaenda kukutana na Esau. Nataka nikwambie kwamba maombi yana nguvu. Ndugu yake alipomwona kwa mbali, alikuwa ameandaa jeshi kubwa na bunduki na kila kitu. Alipomwona yule anakuja na familia yake, alitupa ile bunduki akakimbia, akaenda akamhug. Yule alikuwa anamngojea na jeshi, akaenda akamhug Yakobo. Vita vikageuka amani, uadui ukageuka urafiki. Ndio nasema tutabadilishwa majina. Ndio nataka nikutie moyo ya kwamba wale wote ambao wako kinyume na wewe, kwa maombi watakuwa marafiki. Kwa maombi watakuwa makastoma wako. Na ile biashara yako ambayo imevunjika, watu wanasema alisema ataweza. Sasa itawezekana na utaiandika Genesis. Mwanzo wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tukae kama vile majina yetu yalivyo. Yakobo alikuwa tapeli, jina lake alikufanana na yeye, lakini Mungu ni wa huruma, alimbadilisha. Bwana asifiwe. Mungu alimbadilisha akawa baraka. Hata sisi Mungu atatubadilisha, tutakuwa baraka. Na hii kanisa yetu itakuwa moja ya makanisa yale mabest. Umesikia kizungu hicho? Moja ya makanisa yale mabest. Ndio nakwambia wasanii watakuwa wakija kutolea nyimbo hapa, si unaona mimi pia nachukuliwa mambo haya. Sio? Wasanii watakuwa wakija mahali hapa. Kwa sababu ya nini? Maombi. Tung'ang'anie maombi. Bwana asifiwe. Lakini endelee sana, nawapenda na ule upendo wa Yesu. Si Bwana awabariki.
Tuinue tu mikono juu, nena mbele za Mungu, tumshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, nena mbele za Mungu, tamka jambo.
Inanyenyuka.